Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Dakika 90 zimemalizika mchezo wa ligi kuu ya NBC, Young Africans dhidi ya KMC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. KMC watoto wa mjini goli 5-0 wameondoka nazo safi kabisa. Nipo na Ayubu Hiju, tunakwenda kufanya uchambuzi wa mchezo dakika 90 kwake amezitazama vipi na alikuwa mtangazaji wa mechi. Mambo vipi Ayubu?
Salama kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Dakika 90 zile umezitazamaje na umetangazaje goli la Pacome?
Yeah, mpira ulikuwa mzuri kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi tunajua Yanga akikutana na KMC mpira unakuwa ushindani sana kwa sababu ya jinsi ambavyo KMC falsafa yao mpira ilivyo, ni kati ya timu ambazo zinacheza mpira. Na tunafahamu Yanga chini ya kocha mpya Miguel Gamondi ni timu ambayo inakimbia sana, timu ambayo ina wachezaji wanaanzia kukabia juu, tunasema ile pressing, wanaanzia juu ili kunufaika na makosa ya timu pinzani kwenye eneo la mwisho, na wamefanikiwa kwa zaidi ya mara mbili mara tatu, japo kuna nafasi nyingi walizikosa, lakini wamefanikiwa kufunga mabao matano. Nafikiri hicho ndicho kikubwa ambacho unaweza ukaeleza jinsi gani ambavyo Gamondi amebadilisha Yanga kwa muda mfupi kutoka ile ambayo wengi walikuwa wakitazama ya kucheza pasi nyingi kutoka kwa Nabi Nasreddine, lakini Yanga yake ni Yanga ambayo wana press kwa kiasi kikubwa kuanzia juu kuhakikisha timu pinzani hawatoki na mpira kwenda kwenye eneo lao na wao kufanikiwa zaidi. Lakini kwa lingine jinsi gani ambavyo wana recycle mpira baada ya kupoteza. Yanga wanatumia sekunde chache sana kurudisha mpira kwenye himaya yao kwa sababu ya kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia sana kiwanjani. Kwa hiyo naamini kazi kubwa imefanyika kwenye uwanja wa mazoezi. Gamondi alifanya assessment kubwa sana kuhusiana na KMC ambao walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo, na hata kwenye mahojiano yake alisema faida yake ya kwanza kwa KMC ni kuwaona kwenye mchezo dhidi ya Namungo na yeye kujua wapi anakwenda kuanzia. Kwa so far mchezo ulikuwa mkubwa sana.
Young Africans waliwin wapi? Kwa sababu dakika 45 za kipindi cha kwanza tumeona waliondoka half time na goli moja, lakini wakarudi na kasi kubwa wakapata magoli 4 ndani ya kipindi cha dakika 45 cha pili. KMC walikuwa na lose wapi na wapi ambapo Young Africans waliona hii ni advantage yao kupata magoli?
Baada ya timu yake kufanya pressing, Yanga waliingia na tunaweza kusema namba 8 wawili au namba 10 wawili, Pacome Zouzoua sambamba na Stephane Aziz Ki, huku akimtumia kama Jezi Ducapel kucheza kwenye mapana ya uwanja kushoto au kulia. Hiyo iliwapa nafasi yao kupita kwenye half spaces kiwanjani, kati ya center back sambamba na full back. Kuna nafasi ambayo inapatikana ambayo Stephane Aziz Ki aliitumia sana kwenda kushambulia. Kwa kiasi kikubwa walitengenezea nafasi zao kwenye eneo lile, lakini pia waliweza kutumia katikati ya kiwanja kuweza kuwadhibiti. KMC eneo lao kubwa la kucheza ni katikati. Ni timu ambayo inapenda kucheza mpira, na Awesu Awesu ni kati ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kuvuruga structure au mifumo ya timu pinzani. Lakini kutokana na Yanga kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kutumia muda mfupi ku recycle mpira, ilikuwa ni kazi ngumu pia kwa wachezaji wa KMC ambao walikuwa wanacheza juu kuweza kupata huduma. Kwa hiyo ilikuwa mnamlazimu Tapes kushuka, alishuka pia Sadala Lipangile alikuwa anashuka. Kwa hiyo mabeki wa Yanga kipindi cha kwanza hawakuwa na kazi kubwa sana kwa sababu wachezaji wa KMC walikuwa hawafiki kwenye eneo la mwisho, na walifanikiwa sana mpaka pale kipindi cha pili walipokuja kupush kwa nguvu na kupata nafasi kadhaa, na Gamondi alijibu kwa kumuingiza Faridi ambaye tunaweza kusema ni kama mchezaji wa tatu kwenye kukimbia. Aliingia kama fullback lakini alikuwa anacheza kwenye eneo la kiungo, akiongezeka pale ambapo yupo Mudathir, Khalid Aucho, na yeye anakwenda kupita pale pale katikati yao na kuwa third party runner na kuwapa wakati mgumu sana KMC, na tunaweza kusema hapo ndipo ambapo KMC walikwenda kufa katikati ya kiwanja.
Kuna statement alisema kocha wa KMC ya kwamba anapenda kuwapa nafasi wachezaji wadogo, na ligi kuu ya NBC tumeiona ilivyoanza, timu zingine zinacheza mechi mbili, timu zingine zinacheza mechi moja. Kwa hivi anavyokwenda navyo, anafika mbali kweli?
Yeah, kama wachezaji wadogo wanamuonesha kitu kikubwa kwenye uwanja wa mazoezi, pasina shaka anayo haki ya kuwaanzisha. Lakini pia tunafahamu wanasema Uzoefu haununuliwi. Experience huwezi ukainunua kutokana na wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi, wanajua ugumu wa mechi, wanajua kwa namna gani wanapaswa kufight. Nafikiri pia kwa wachezaji wadogo wanapaswa kucheza ili kuendelea kupunguza makosa kutoka mchezo mmoja kwenda kwenye mchezo mwingine. Leo kacheza Twalibu Nuru, ni kati ya mabeki wazuri sana ambao wapo kwa mkopo kutoka kwenye kikosi cha Azam. Amefanya kazi yake nzuri kwenye eneo la ulinzi, akisimama kwenye sehemu sahihi mara nyingi. Lakini pia unaweza kusema quality ya wachezaji wa Yanga ilikuwa ni kubwa kuliko uwezo wake yeye na timu yake kwa kuadhibiwa kwa mabao 5.
Kuna mchezaji anacheza fullback yao yao, lakini alikuwepo mchezaji ambaye anacheza katika ile nafasi Kibwana Shomari.
Yeah.
Kuona performance ya yao yao kwenye mechi zote kuanzia za ngao ya jamii na hata hizi za ligi kuu. Kibwana ana kazi ya kufanya.
Yeah, yeye mwenyewe alipost kazini kwake kuna kazi. Kazi anayo. Kwa hiyo ni mchezaji kiraka mwenye uwezo wa kucheza kushoto na kulia kwa ufasaha. Lakini pasina shaka quality ambayo ameipeleka Yao Yao ni quality kubwa sana. Anakaba, anashambulia, anatengeneza mashambulizi. Kibwana ni mchezaji mzuri sana pale ambapo unahitaji timu yako kucheza defensive. Si mchezaji ambaye ataweza kukupa dimensions nzuri kwenda kwenye eneo la juu, lakini ana uwezo mzuri wa kukaba vizuri. Kwa hiyo Yao anakupa vyote kwa wakati mmoja. Timu yake ikishambuliwa ana uwezo wa kurejea, anakaba, wakishambulia anakuwa mchezaji wa kushambulia, anasogea juu, anapiga crosses. Kwa hiyo ni kitu ambacho Kibwana anatakiwa kujiimarisha zaidi katika uwanja wa mazoezi, kuhakikisha anamshawishi Gamondi na yeye apate dakika za kucheza. Na misimu miwili iliyopita alikuwa akitumika zaidi kama left back baada ya Juma Shabani kusajiliwa, akawa anacheza yeye kama beki wa kushoto. Nako ukiangalia kuna ushindani mkubwa, Julius Lomalisa, safari hii kuna Nickson Kibabage. Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji ambao wanamudu kiufasaha kucheza kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kazi ipo kwa upande wake, kazini kwake kuna kazi.
Kuna kazi kweli kweli.
Yes.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.